Result ilitoka, lakini mimi bado sijatosheka kwa sababu sikusikia vyenye walisema na vyenye wanaendelea kusema bado sijatosheka. Hata kama wataficha ukweli, kwa Mungu haitafichwa. So bado sijaridhika kwa sababu mambo yenye waliniambia mimi si yenye walisema hapa PGH. Kwa hivyo mimi bado nataka haki ya mtoto wangu itendeke.
Dada yangu anaitwa Elizabeth Wairimu Njoroge. She was 26 years old, a mother of two. Na alikuwa amekuja on 19th, ndio alikuwa 18th ndio alikuwa amefika hospitalini, akaaga on 19th. Yeah.
Beba nitia.
Catch him as he hosts the biggest personalities and get their stories unedited.
Gari hesabu ya gari nani ako nayo? Eh. Wasuka haha twambe turikanie na uyu.
Atia kaikare.
Athiĩ kũ? Jane, tamba ũke ndagĩka ĩmwe haha. Ndagĩka ĩmwe. Ndĩreciria ngari nĩ.
Naitwa Ann Njoroge. Elizabeth ni sister yetu. She was my best friend. Venye nitasema
Okay.
justice to be served. Hivyo tu ndio nitasema.
Unakumbuka aje dada yako?
She was my best friend. I have lost a friend.
Any message to the hospital kindly?
Mkumbuke alikuwa na watoto na tungependa kumpoteza na njia hiyo. Mkuwe careful with patients. Juu ni uchungu sana, sijui hata hao watoto in future tutawaambia nini, watagrow aje, how will handle the kids. That's all.
Kwa majina naitwa Jane Njoroge, mimi ni dada ya Elizabeth na leo ndio tunaenda kumpumzisha huko upande wa Githunguri, Kiambu. Na sisi kama familia ya Elizabeth ni uchungu, tumempoteza, lakini hatuna la kusema. Tumepitia mambo mengi, tumepitia challenges, but tunajua Mungu wako. Kuna wengi wametudhihaki, tumepitia, imekuwa wakati mgumu. But all in all, tuna trust Mungu na tunajua kama ni yeyote, kama kuna mtu alishika hiyo nini ya kufanya dada yetu atuache kama muda wake haujafika, kuna Mungu ambaye huwa hafichiki siri, na ya dunia inalipishiagwa dunia hii. Sisi tunaachia Mungu, bora Kenya tunamwomba kwa saa hizi ni atupee nguvu, kwa sababu dada yetu alituachia watoto, tunahitaji kusimama nao. So yetu ni hayo tu kwa leo.
Ujumbe wako kwa hospitali?
Ujumbe wangu ni kwa hospitali ni kuambia wakati wana handle patients ama wakati ambao wanaona mtu ameingia kwa ile mlango ya hospitali, hakuna mtu anatokaga kwake akikuja hapa akiwa na furaha. Tunakujaga hapa tukitaka kusaidika. Ningewaomba tu wakuwe na ile humanity. Yes, wanaweza kuwa pia wanapitia challenges, lakini wajuage uhai wa binadamu hupeanwa na Mungu. Na katika hii kazi unaweza pata baraka ama urithi laana. So wakati una handle hata watu ambao unapatana nao kwa maisha yako, kuwa tu na ile umungu ndani yako, kwa sababu utapata baraka hata upatage milango yako inafunguka kwa njia zingine ambazo hazieleweki. Yeah.
Jina ya dada yako na alikuwa miaka ngapi na alikuwa pa patient lini?
Dada yangu anaitwa Elizabeth Wairimu Njoroge. She was 26 years old, a mother of two. Na alikuwa amekuja on 19th, ndio alikuwa 18th ndio alikuwa amefika hospitalini, akaaga on 19th. Yeah.
Naitwa Beverly Njoroge, mi ni dada yake Elizabeth Wairimu. Leo ndo tunaenda kumpumzisha. Hata kama imekuwa ngumu, Mungu atatupea nguvu. Na kama venye mam na sister yangu wamesema, kama iko mtu mwenye alihusika, Mungu atatulipishia, yeye ndo jaji wa mwisho. Mungu atatulipishia. Yeah.
Ujumbe wako kwa hospitali
Do better. That's all, and be human. Hiyo tu. Yeah. Sawa.
Mimi naitwa Susan, Mama Elizabeth, mwenye aliagia hapa PGH. Na saa hii ndio tumemkamilisha maneno ya kwenda kumzika, ndio tunaelekea pande ya Githunguri Kiambu.
na result ilikuwa namna gani juzi tulipokea hapa?
Result ilitoka, lakini mimi bado sijatosheka kwa sababu sikusikia vyenye walisema na vyenye wanaendelea kusema bado sijatosheka. Hata kama wataficha ukweli kwa Mungu haitafichwa. So bado sijaridhika kwa sababu mambo yenye waliniambia mimi sio yenye walisema hapa PGH. Kwa hivyo mimi bado nataka haki ya mtoto wangu itendeke, kwa sababu wameficha ukweli wa mtoto wangu, na kama wataficha hakuna shida, Mungu atanilipishia. Mwenye alinipea mtoto wangu, mwenye alimweka tumbo yangu miezi 9, nimedhihakiwa mpaka na watu wengi kwa area hii, lakini nimewasamehe katika jina la Mungu. Nimewaambia wasamehe, nimewasamehe kabisa, kwa sababu nimesema kama Yesu, Yeshua, hawajui kenye walikuwa wanafanya. Wamenidhihaki wengi sana, wamenichekelea sana, hawakujua shida yenye ninapitia, lakini Mungu mwenye aliye juu ndiye anajua kenye ninapitia. Lakini nimewaambia nimewasamehe, kwa sababu kama sitawasamehe Mungu hatafungua njia. So nimewasamehe. Hata saa hii nilikuwa ninaimba, wanaona kama nimeshikwa na kichaa. Sijashikwa na kichaa, lakini nimechukua darama kama Miriamu alivyovuka pande ile, alishindaniwa mambo mingi, alianza kuimba. So hii haitarudi tena, na kwa hivyo namsifu Mungu kwa sababu amenipea uhai na amenipea neema nyingi. So naendelea kumuomba na ninajua atanishika mkono mpaka mwisho wa safari.
Kwa hivyo mami, matokeo ya postmortem wamesema namna gani?
Ilitokea, lakini nangojea kutoka kwa daktari wangu na ninangojea kutoka kwa wakili yangu. Hapo ndio nitaridhikia.
Naitwa George Kiara. Wairimu ni dadangu mdogo mwenye amenifuata. Dada watoke nitoke. And it's very painful having to lose my sister in such a way that she was maybe in some way neglected by the hospital. If this is what the hospital does, I think our money that we pay as tax is being used, inatumika vibaya sana. So this is a call to the government. Give us the facilities, give us the equipment so that we cannot lose other souls, giving birth to other souls and those who are coming here sick. So Wairimu was my best friend.
Hujaenda mochari.
She always made me laugh, even when things were very rough. I remember her as a joker.
Kuja hapa, niko hapa nje.
That's who Wairimu will always remain to be in my heart.
Kuja, niko hapa.
Today, we are going to say goodbye to her. It's a farewell to her, but her memories will always stick in our hearts. I don't think I have anything else to say.
Utakumbukaje your sister maybe?
As a very funny person, even when she was angry, she had a smile. I actually witnessed the day she was brought here to the morgue. She had a smile on her face.
Your message to the hospital?
Just do better. We have a young generation coming to give birth to others. And this generation is what we need for our future to be better. And if our future can't be better in the hospital, then where else will our future be better? That's all. They have to style up.